Kuipambania timu na tumeona mpaka yani leo mchezaji hata akienda kulala nyumbani, sawa, unaonesha kabisa kwamba kalala kwa ajili ya kuipambania nini? Kuipambania timu. Kwa mimi niseme msimamo wangu mimi uko pale pale. Mimi nitaendelea kuwa chawa wa wachezaji. Maana sasa hivi uchawa unalipa. Kwa mimi nitabaki kuwa chawa wa nani?
Wachezaji.
Wachezaji. Mchezaji akisha saini brother, yupo kwenye timu tena huwezi kumbadilisha. Si unanielewa? Kuna siku tulikuwa tunamcheka ya Molinga mwaka jana hapa, lakini kuna siku alifunga goli wakati wa VIPB tulichanga pesa pale kama 100,000, alisusa pesa zetu. Lakini mwanzo tulikuwa tunafanyaje? Tulikuwa tunamcheka. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwa chawa wa wachezaji rasmi. Nitawatetea wachezaji mpaka ligi itakapoisha, ila tufocus katika mechi zinazokuja. Ila mimi nachoomba wachezaji wangu wasiangalie maneno ya washabiki, wanaingia Insta, wanaingia nini Twitter nini, wasiangalie maneno ya washabiki, waangalie mechi zinazokuja. Tuna mechi ya Prison, mechi ya FA, mechi muhimu, walau tusitoke kitu, tusitoke watupu. Ushanifahamu eh? Tupambane, litakalotokea la kutokea, tukichukua ubingwa sawa, tusipochukua pote la pote, tusiwatie pressure wachezaji.
Wewe kama shabiki wa Yanga, juzi kati ulitoka kusema kwamba unajitoa, yani timu ikiendelea hivi unajitoa, na leo mmepoteza.
Kauli hiyo ya kusema mimi najitoa nilizungumza lini?
Nataka kusikia kauli yako. Ulisusa, ulisema kwamba unaacha kuja na taifa,
Sijasusa. Sijasema kauli hiyo. Nitumie clip hiyo, kama hiyo clip ipo, mimi nilisema kauli hiyo. Mimi nilizungumzaje? Mimi siwatii pressure wachezaji. Ila kwa mimi, kwa nafsi yangu, kwa dalili ninavyoziona, sio dalili za nini? Za ubingwa. Kwa mimi ninavyoziona. Kwa nini nijitie pressure? Kwa sababu mpira ukiendekeza nafsi utakufa. Herufi 14 hizo utakufa. Si unanielewa?
na wewe uendekezi nafsi,
Mimi na familia niendekeze nafsi nitakufa, watoto wangu watakufa, kodi nitadaiwa. Kwa hiyo lazima ni enjoy, yani na enjoy fresh tu, vyovyote itakavyokuwa fresh. Ila wachezaji wanapambana tunaona. Lakini wangekuwa hawajapambana hapo tungewatia roba. Si unaelewa? Lakini wanapambana, unaona Ninja uchafu waliokuwa wanafanya. Zile unajua zile kazi chafu chafu zile. Ninja ndio walikuwa wanafanya. Kwa hiyo imekuja imetokea bahati mbaya yule Prince Dube, jamaa mzuri sana yule. Yule jamaa katafuta sana goli, yani katafuta sana goli mpaka mwisho wa siku afanyaje? Kalipata. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu then wamalize ligi, tusiwatie pressure. Naomba uongozi. Mimi nachoomba kitu kimoja, uongozi wangu wananisikia na ni jamaa zangu, au mengine nitazungumza nao mazoezini, wengine tunaingia mazoezini nitazungumza nao. Lakini mimi nachoomba uongozi, kocha wampe muda. Yaani hata kama inatokea tunafungwa, lakini kocha wampe muda akae na timu. Na mimi nimefurahi kocha alivyoanza hivi, bado mechi 7, mechi 8 hivi, ili aione timu yake msimu unaokuja. Sio tungemwacha tu akae nayo. Mzee wangu namfahamu, tunaswali naye mzee wangu Juma Mwambusi, na yeye vile vile kwenye benchi awepo, kwa sababu Mwambusi hata akikaa kwenye benchi kwani anakula kilo ngapi? Wakisema mwache tu pale pale kwenye benchi, hata akae tu kama hivi anapima lada tu, anakula kilo ngapi yule Mwambusi? Hii kumtoa toa Mwambusi mara kumrudisha, hii kumtoa mara kumrudisha. Yani kama unamdharau, yani mimi naona kama yani binafsi mimi sinatoa yangu, yani kama unamdharau yule mzee.
haujafurahishwa.
Mimi jamaa zangu nawaambia, lakini ukweli tunafanyaje? Tunapeana. Ili kumtoa Mwambusi mara wamemrudisha, kumtoa mara kumrudisha, yule mzee wanamdhalilisha. Timu likiwa bovu wanaenda Mbeya Mwambusi. Hakuna, mwekeni Mwambusi pale pale naye. Hata awe mtu wa kusoma ramani bana, leo kesho tunacheza na Prison wanacheza hivi, wanacheza hivi. Awe tunaye hata mtu mzee wa kutia ramani, unaelewa? Lakini sio kumtoa. Kumtoa ile kama kumdhalilisha, ni kocha mkubwa, akae pale pale. Kwani wanakula kiasi gani pale kwenye benchi pale? Kusema labda atamaliza Mwambusi ana tumbo kubwa, naye wamweke kwenye benchi pale pale. Ligi ishe awepo, msimu unaokuja tuanze wote kwa pamoja. Ubingwa mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Allah, kama wengine tutakuwa hai, tutachukua msimu unaokuja. Lakini msimu huu tusitiane pressure. Tusitiane pressure, tuna familia, tu focus kwenye FA. Wachezaji wa Yanga kweli juzi wamechukua Mapinduzi, lakini wenzetu wanasema Mapinduzi kombe refu kama mkojo wa asubuhi. Mimi mwenyewe naunga mkono, lakini tushalichukua la kwetu. Tunataka na ile kombe fupi sasa kama wa Kongo, ili kombe fupi ile FA tulichukue na lenyewe. Kwa mimi naomba wachezaji wapambane, tuna mechi ya FA Prison Sumbawanga, na mimi kama Allah kunichukua nitakuwepo Sumbawanga, nitakwenda. Kwa then tu focus katika hapo, tusiwalaumu wachezaji.
Bwana, nikukatishe kwanza. Miongoni mwa stori ambazo zinaendelea sana mitandao ya kijamii hivi sasa ni Yanga kumshawishi Zimbwe Mohamed Hussein Zimbwe Junior kujiunga na Yanga. Nyinyi kama mashabiki mnamtaka Zimbwe?
Sikiliza ndugu yangu, kizuri lazima ukivute kwako. Na nimeona kuna bwana mmoja hivi Mwarabu Anguluka anaandika andika kwenye mtandao wake, Mesali kaandika usafi utafikiri. Unajua talaka ile kaandika mtalaka mrefu sijui nini, tutakupa ulejendari, sijui nini.
Nani huyo?
Ulejendari wa kazi gani? Tunaona wachezaji kina Chuji hapa sasa hivi hata nauli wanakosa kwa sababu ya ulejendari. Unaona hapa sometimes mpaka mgambo anamuuliza, "Wewe nani?" Anajiuliza bwana mimi fulani, ha ingia, fulani fulani ndo anaingia. Ulejendari unataka nini? Sisi tunataka mchezaji anataka pesa.
Ukipata nafasi ya kumshauri Zimbwe, achague ulegendari.
Tua Kuala Lumpur Malaysia, Zimbwe Junior, tua Kuala Lumpur Malaysia, Young Africa. Utapata burudani. Mshahara, yes, anaangalia mshahara. Pale Simba ule Zimbwe na mambo yake yote analipwa milioni 6. Mambo yote yule analipwa milioni ngapi? Milioni 6. Sasa kama mtu kampa milioni 11, 12, ataangalia ulijendali. Ulijendali mwachie Manara. Manara ndo anataka ulijendali pale kwa sababu yeye katoka nguruka huko hana chochote. Kwa hiyo yeye ulijendali abaki na Manara. Sisi tunamtaka Zimbwe ikiwezekana akija, hatujui, lakini kwa nyepesi nyepesi nilivyo nazo. Na yeye mwenyewe ka comment nilizo nazo nazozijua mimi. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu msimu ujao inshallah tutakuwa nayo kwenye gari. Kwa hiyo mimi inshallah.
Na ubingwa upo tayari. Na ubingwa.
Ubingwa? Ubingwa msimu ujao? Inshallah msimu ujao mdogo hebu muelezee ubingwa upo upo?
Upo.
Upo upo.
Upo uhakika.
Hebu wape vigezo kama ubingwa utapatikana vipi kwa mchezaji gani? Usiwaambie yule mchezaji mwingine anayekuja, usiwaambie.
Kwa msimu huu ubingwa tushaweka pembeni. Wewe. Kwa msimu huu ubingwa lazima tuweke pembeni. Kwa staili timu inayocheza.
Ngoja kwanza, hujamlipia nauli, mwache aongee baba.
Kwa staili timu inayocheza lazima tukubali.
Wewe siku ile ulisema utatoka roho, mimi ndo mtoka roho.
Tuzitetee nafsi zetu. Lazima tuzitetee nafsi zetu bwana. Sasa kwa msimu huu ubingwa sisi tubezi kwenye kombe la FA. Ndio tubezi huko.
Zimbwe Junior karibu Kuala Lumpur Malaysia Young Africa upate burudani.
Kuchukua makombe yote. Tulianza na Mapinduzi, tutafuata FA, tutakuja ligi kuu. Umeona eh? Kwa hiyo sisi tunasema tutachukua. Yaani FA tunachukua na ila ligi tunachukua. Japokuwa huwezi kuamini nikikwambia kulingana labda na gap lilivyo. Ila mimi naamini hakuna atakayeshinda game zote. Sisi tumejipanga kwa ajili ya FA, tumejipanga kwa ajili ya ligi, japokuwa ligi ni ngumu sana kama unavyoweza kuona wewe. Ila FA tunachukua, ajiandae Prison. Sisi tutakwenda kumfunga kule kule.
Wanasema ukitaka ili ushinde taji la ligi kuu lazima mfunge Giant. Leo umeshindwa kupata alama tatu tena ukiwa nyumbani. Unadhani kuna nafasi tena hapa?
Mimi nilimfunga kwake naye amenifunga kwangu. Kwa hiyo hapo tu mimi nimechukua pointi 3, yeye kachukua pointi 3. Sidhani kama kuna timu ambayo inaweza kachukua pointi zote. Kwa hiyo sisi tumegawana pointi na Azam. Kwa hiyo tunasema mechi zinaendelea na sisi tutakuwa mabingwa tu. Hakuna mtu akutuzuia sisi kwenda kuchukua ubingwa. Kama nilivyoweza kusema, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Yanga sio bingwa msimu, kwa sababu tuna kila sababu ya kuchukua ubingwa. Sioni tatizo la sisi kuto kuchukua ubingwa msimu huu.
Kimehesabu nyinyi mmewazidi Simba michezo. Wewe unadhani sasa hivi kwa gepo ambao ulipo sasa hivi Simba wako chini zaidi yenu nyinyi. Nyinyi mna michezo mingi. Simba akishinda mechi zake, wewe unakuwa bingwa wapi mzee?
Hawezi kushinda zote. Wewe umejuaje kama atashinda mechi zote? Unajua usimtengenezee mtu mazingira ya kushinda. Acheze mechi zake ili tuone. Naye atafungwa katika hizo mechi unazosema wewe. Hakuna anayejua kama Simba atashinda mechi zake zote. Mimi naamini kabisa Yanga tuko vizuri.
Gemu ya mwezi ujao utachukua pointi 3 kwa mnyama.
Mimi namuomba tu Mama Samia Hassan Suluhu aje kwa mara ya kwanza uwanja wa Mkapa ashuhudie game ya Simba na Yanga. Nafikiri akishafika siwezi kumwambia nini kitatokea, ila aje atakuja kuchukua makombe yote. Tulianza na Mapinduzi, tutafuata FA, tutakuja ligi kuu. Umeona eh? Kwa hiyo sisi tunasema tutachukua. Yaani FA tunachukua na ila ligi tunachukua. Japokuwa huwezi kuamini nikikwambia kulingana labda na gap lilivyo. Ila mimi naamini hakuna atakayeshinda game zote. Sisi tumejipanga kwa ajili ya FA, tumejipanga kwa ajili ya ligi, japokuwa ligi ni ngumu sana kama unavyoweza kuona wewe. Ila FA tunachukua, ajiandae Prison. Sisi tutakwenda kumfunga kule kule.
Wanasema ukitaka ili ushinde taji la ligi kuu lazima mfunge Giant.